Kuanzia tarehe 18 ya mwezi huu, timu yetu ya wapandaji mlima 49 na waendesha baiskeli 17 walianza safari moja ya muhimu sana ya kupanda mlima Kilimanjaro na kuendesha baiskeli kuzunguka mlima, lengo likiwa ni kuonyesha kwamba changamoto ya kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi inafanana sana na changamoto ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kupanda mlima Kilimanjaro si jambo ambalo unaweza kufanya tu kwa urahisi, lakini ni jambo ambalo linafanyika kwa kuvuja jasho, kuchoka na sadaka kubwa. Kwa hiyo hata leo tunapoangalia mashujaa hawa tunatambua kwamba ni kazi ambayo imefanyika ya kujitolea kubwa.
Ni machungu, ni maumivu na nini, lakini tumejitoa, tumejitolea kwa ajili ya kuhakikisha tunatimiza hichi ambacho GGML wanakifanya kila mwaka, na tunazidi kuwasihi waendelee kufanya, wasichoke, wasikate tamaa. Makampuni yote ambayo yanawasupport na wengine ambao hawasupport tuwakaribishe, tuungane, tuunge juhudi mkono, ili janga ni la kwetu sote. Lengo la kampuni tulionalo ni kufikia 03 kufika 20 na 30, ambapo tunahitaji kuwa na maambukizi ya ukimwi sifuri, tuwe na unyanyapaa sifuri, na pia tusiwe na kifo chochote kitokanacho na ukimwi. Kwa hiyo ili tuweze kufikia hayo, ni lazima jamii yote tuungane kwa pamoja, tushirikiane ili tuweze kutimiza lengo ambalo ndio tunu yetu.
Kundi la kwanza limevunja rekodi kwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro giza. Maana yake saa 12 na dakika 10 timu ilikuwa imeshafika yote asilimia 88 katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na kundi la pili ambalo ndio tunasema limechelewa limefika kilele cha mlima Kilimanjaro saa 1 na dakika 20. Mafanikio hayo nikisema tu hivyo haitoshi bila kusema changamoto zilizopitiwa. Ni kweli mashujaa hawa wamepitia changamoto ya kupata baridi sana, kwa sababu kuna baridi kubwa, lakini kulala kwenye matenti chini. Kitu kingine ni kutokuoga kwa siku zote 7. Kingine ni kutembea wakiwa na usingizi. Wengine wanatembea wananyanyua miguu, hawajui wanakoelekea. Lakini mwisho wa siku yote yalifanikishwa kwa upendo na umoja katika timu, na ninakwambia leo hii wote 49 wakitoka hapa, hata mtu akiwa na shida watakuwa tayari kusaidiana kwa sababu ya upendo walioonesha kwa siku hizo 7.
And you will all agree with me that Mount Kilimanjaro doesn't give you the summit easily. It demands sweat, sore feet, and mental grit. But what it gives you in return is transformation. And you, our Kili team, are now part of a legacy far greater than yourself.
Shughuli ya kupanda mlima, mbali na kwamba ni swala la kiutalii, ni ujumbe. Ujumbe kwamba tunapambana na tunapaswa kuendelea kupambana pamoja katika mwitikio huu wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Na hawa walioko hapa leo ni mashujaa ambao wametusaidia kufikisha ujumbe wao. Jambo hili limekuwa likifanyika, lakini sasa limefanyika kwa namna ambayo linaonyesha umuhimu wa wadau wote kuleta nguvu zao pamoja ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyapanga ya kutokomeza virusi vya ukimwi na ugonjwa wa ukimwi. Mradi huu wa Kili Challenge umekuwa ni mradi unaoonyesha ushuhuda wa ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma, tukiwa tumekusanya mabilioni ya fedha ambayo yalipatikana kwa kampeni za wadau mbalimbali kwa miaka hii 23 tuliyopanda mlima, na fedha hii imekwenda kwenye mashirika ambayo yanahudumia ama huduma za kujikinga na virusi vya ukimwi ama huduma za tiba na huduma nyingine. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tumepata vituo vya afya, tumepata hospitali, tumepata vituo vya maarifa, na pia na vituo vya kulelea watoto kama ambao umeona hapa. Kwa hiyo hii inaendelea kushuhudia kwamba kampeni hii ni moja ya kampeni muhimu na ambayo ni wito kwa wadau wote kushiriki ili kufikia malengo ambayo tumejiwekea ya kutokomeza virusi vya ukimwi na ukimwi nchini Tanzania.
Kwa kweli kazi ya GGM sisi kama mkoa wa Geita tunaijua vizuri, wanashiriki mara nyingi masuala ya kijamii, licha ya kuonyesha kwamba wanaongeza kipato kwenye jamii, lakini wao kwenye shughuli mbalimbali za kijamii huko kwetu Geita wanashiriki kwa asilimia 100. Tunawashukuruni sana GGM kwa sababu nyinyi mnafanya kazi vizuri na sisi tunaona namna ambavyo mnaendelea kucreate ajira kwa vijana, Mnafanya mambo mengi kwa makundi yote ya vijana, akina mama na kila kitu. Kwa hiyo endeleeni na huo moyo. Kwa hiyo tuwaombe taasisi zingine kama zipo, tufanye jambo ambalo litaleta maendeleo kwa upendo na uzalendo kwa pamoja. Ndugu zangu, kutoa ni moyo wala si utajiri, kwa sababu wengine wanafikiri wakitoa ni utajiri, lakini kutoa ni moyo, kwa sababu ukijitoa kwa ajili ya mwenzako basi unaweza kuondoa changamoto kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
Leo kwa pamoja tunafurahi kushiriki katika hitimisho la kampeni ya Kili Challenge mwaka 2025. Naamini kuwa kuna watu wengi wanatamani kushiriki lakini wanasita. Ni matumaini yangu kupitia mashujaa hawa ambao tumewapokea leo na ambao wametoa ushuhuda hapa kwamba huko ni salama na tunaweza kwenda wote. Na nimemsikia yule captain anasema kwamba anaomba ofisi ya mkuu wa mkoa mwakani itoe washiriki zaidi. Sasa mimi nataka nimwambie kati ya hao washiriki ambao watakwenda, mmoja ni mkuu wa wilaya ya Mbogwe, amesema yeye anakwenda. Kwa hiyo na sisi wa Kilimanjaro tutaongeza nguvu ya kwenda kupanda. Napenda ifahamike kuwa lengo kubwa la kutekeleza kampeni hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuchangia juhudi za serikali katika mwitikio wa VVU na UKIMWI. Hivyo kupitia programu hii ya wadau watapata fursa ya kuchangia fedha na kufanya utalii katika mlima wa Kilimanjaro, pia kujenga urafiki na ushirikiano wa kimataifa, mataifa mbalimbali ambayo raia wake wanajitokeza kushiriki kupanda mlima wa Kilimanjaro kwa kuendesha baskeli na kuzunguka mlima. Sambamba na hayo, kampeni hii pia itatoa fursa kwa jamii na wadau mbalimbali kutambua masuala yanayohusu VVU na UKIMWI pamoja na kuonyesha changamoto za VVU na UKIMWI zinazotambuliwa na serikali na mipango ya utekelezaji. Nimefahamishwa kuwa katika kipindi chote tangu tulipowaaga wenzetu waliopanda mlima na wale waendesha baiskeli tarehe 18 Julai 2025, kumekuwa na huduma mbalimbali za VVU na UKIMWI na uchangiaji wa damu kama ilivyoelezwa hapo awali. Huduma hizi zinatolewa kwa wananchi katika halmashauri ya Moshi, Hai na Moshi Manispaa. Na wapongeza wadau na watendaji wa serikali waliojitokeza na kutoa huduma hizo. Hakika serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri shupavu wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo mstari wa mbele kuhakikisha jamii na Watanzania kwa ujumla wanapata huduma za VVU na UKIMWI. Aidha, nawapongeza wote waliojitokeza kupata huduma za VVU na UKIMWI wakati wa zoezi la kupanda mlima na kuuzunguka mlima huu kwa baiskeli. Nimesikia takwimu ambazo zimetolewa na katibu tawala wa mkoa. Waliopima ni wengi, lakini angalau tumeambiwa waliopatikana na maambukizi ni watatu. Sasa hizo ni jitihada kubwa sana kwa serikali na ni jitihada kubwa pia kwa wananchi ambao wanathubutu kujitokeza na kupima afya zao. Lakini wengine tunaogopa tukienda kwenye kupima watu wanakimbia. Sasa nitoe wito kwamba sisi viongozi ndio tunatakiwa wa kwanza, tukienda kwenye zoezi la upimaji sisi tunakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunapima kwanza, ili wananchi waweze kuona viongozi wanapima afya zao. Ndugu zangu mashujaa na waalikwa, ni dhahiri kwamba kampeni hii ina mchango mkubwa katika kufikia malengo ya dunia ya kitaifa na kufikia asilimia 95 ya watu wanaoishi na VVU na kutambua hali zao na maambukizi. Asilimia 95 ya watu wanaishi na VVU kuwa wenye matibabu kama tulivyoambiwa na kaimu mkurugenzi hapa, wanatumia dawa zile za ARV katika kuhakikisha kwamba wanafubaza maambukizi hayo. Aidha, napenda kuhamasisha jumuiya za wafanyabiashara, makampuni na sekta binafsi pamoja na Watanzania kwa ujumla kuunga mkono kampeni ya Kili Challenge kwa miaka ijayo, kujitokeza kwa wingi kushiriki Na kufadhili, sio kushiriki peke yake, na kufadhili kwa lengo la kupata fedha zitakazosaidia kuwezesha afua mbalimbali za VVU na ukimwi hapa nchini.